Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tuliokuandalia kutoka dawati letu la habari wiki hii ni pamoja na virusi vya korona kuendelea kuwa tishio duniani na maambukizi kuanza kuenea nchi za Afrika. Mikutano yote ya kidini yasitishwa kuepusha maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Na katika habari za kimataifa, waumini wa kanisa ulimwenguni waalikwa katika siku 100 za kumwomba Mungu. Katika habari za muziki na maburudisho, lare ya muziki ya fana jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Uhali gani na karibu katika Mbiu ya Kusini, mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walwa Marekana, ametoa wito kwa waumini wa kanisa nchini Tanzania kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vinavyoeneza ugonjwa wa korona. Akizungumza kwa niaba ya kanisa Tanzania, Mchungaji Marekana amesema waumini wanapaswa kufanya sehemu yao kwa kuzingatia kanuni za afya na Mungu atafanya sehemu yake. Tupate taarifa kamili.
Sisi kanisa la Waadventista wa Sabato katika taifa la Tanzania, kwa maana ya union zote mbili, tumeona ni vizuri kukaa pamoja na kwa kuangalia maelekezo yanayotolewa na Wizara ya Afya Tanzania pamoja na yale yanayotolewa na kanisa letu katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo tumeelekezwa katika Biblia ya kwamba kunapokuwa na jambo lisilo la kawaida, vita imezuka, njaa kubwa imetokea, baa la aina lolote limetokea, tuombe dua kwa Mungu na Mungu atasikia. Kwa hiyo pamoja na maombi hayo, tusisahau kufata maelekezo yote tunayoelekezwa na wataalamu kutoka katika Wizara ya Afya hapa Tanzania.
Virusi vya korona vimeendelea kuwa tishio duniani kote kufuatia ongezeko la maambukizi mapya na vifo kila kukicha. Taarifa zinasema nchi ya Italia imepoteza watu zaidi ya 5,000 ikifuatiwa na nchi ya China ambayo imepoteza watu 3,000 mpaka sasa. Nchini Tanzania hali ya maambukizi imeendelea kuongezeka kutoka watu 6 hadi 12, pamoja na kwamba mwitikio wa kujikinga umekuwa chanya. Mbiu ya Kusini ilipata nafasi ya kuzungumza na Daktari Ruth Iyembe, mkurugenzi wa idara ya afya katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, na hapa anaeleza hali ilivyo.
Kwa muda wa miezi mitatu sasa, hali ya maambukizi duniani iko kama ifuatavyo. Takwimu ambazo tunazipata kutoka Shirika la Afya Duniani WHO inaelezea kwamba watu wapatao 382,108 wameambukizwa na virusi hivi vya korona, na kati yao wale waliotibiwa hatimaye wakapona ni wale wapatao 101,857. Kati ya hao ambao waliupata virusi hivi vya korona, watu 16,563 wamefariki dunia. Hali hapa kwetu Tanzania ikoje? Hadi leo hii Tanzania iliripoti idadi ya watu 12 ambao waligundulika kuwa navyo virusi hivi vya korona, lakini hatuna taarifa yoyote ya mgonjwa kati yao ambaye amepoteza maisha yake. Katika dunia, nchi ambayo imepata maambukizi makubwa kuliko nchi zote ni nchi ya Italia. Tuhakikishe kwamba tunanawa mikono yetu. Na kunawa sio tu kule kunawa kwa kawaida tuliko kuzoea, na kunawa kwa sekunde 20, sio mara moja tu. Namna ya kutumia sanitizer kwa mashauri tunayopewa na viongozi wa afya ni kama ifuatavyo. Utachukua sanitizer yako uhakikishe kwamba ina 60% ya alcohol. Utaweka katika kiganja namna hii. Halafu kiganja hiki na hiki vitapaka sanitizer hiyo. Tapaka kila sehemu ya viganja vyako viwili.
Ukimaliza utapaka sehemu ya nje ya viganja na sehemu ya nje ya viganja. Ukimaliza utakuja katika kucha, sehemu za kucha utapakaa pande zote mbili, utapakaa katika kucha. Utahakikisha umeenda katika kidole kimoja kimoja, umepakaa upande huu na upande huu, uhakikishe umepakaa kote. Utakunja mkono wako, uhakikishe umepakaa, utakunja na huku, uhakikishe umepakaa. Mwisho utamalizia sehemu hizi. Hapo ndipo utasema umepakaa sanitizer. Lakini ukiishia namna hii bado haujakamilisha zoezi.
Na usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zetu kwa kina pamoja na kutoa maoni yako kwenye akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media SU, na sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Tukiwa bado tunaangazia janga hili la virusi vya korona, wachungaji na viongozi wa makanisa wamepokea matamko na tahadhari zilizotolewa na uongozi wa kanisa pamoja na serikali. Na kutoka jimbo dogo la Nyanda za Juu Kusini, mchungaji Uto, mkurugenzi wa mawasiliano katika jimbo hilo, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Janga hili limezua taharuki kubwa sana kila mahali duniani, na kuna hofu nyingi na watu wanahofia kwamba wanaweza kupoteza maisha katika janga hili la corona. Lakini ni kitu cha muhimu ni kuchukua tahadhari. Kinga ni bora kuliko kutibu. Jitahidi sana kufuata taratibu za afya, na tumeshauri makanisani kwamba hakikisha ya kwamba milangoni na kila sehemu, labda chooni na mabafuni, huko makanisani kuwepo na sanitizer ambayo ni kemikali kwa ajili ya watu kupakaa ili kusudi kujiepusha na virusi hivi vya corona. Na tuchukue muda pia kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu ya kwamba aingilie kati ili kuweza kuondoa ugonjwa huu wa corona, kwa sababu una madhara makubwa sana. Una madhara kwa kazi ya Mungu, una madhara kwa kazi za mtu binafsi, una madhara kwa kazi za serikali. Yani kwa ujumla umeleta madhara makubwa kiuchumi, kiafya na hali kadhalika. Kwa hiyo tuweze kujitahidi katika maombi yetu kwamba Mungu Mwenyezi aingilie kati, aweze kulifagilia mbali ugonjwa hili la corona na watu wawe huru kufanya kazi zao na kazi ya Mungu vile vile.
Tangu wiki iliyopita tuna maprofessional doctor ambao wako hapa, walishatoa semina Sabato mchana jinsi gani watu wajikinge na ugonjwa. Na sisi kama viongozi wa kanisa tunawahimiza washiriki wetu kunawa mikono kwa maji yanayotiririka, tuna maji ya kutosha, tunatumia pia sanitizer kwa ajili ya kuosha mikono yetu. Makanisa mengine na washauri kutenga sehemu maalum milangoni kote, unapoingia utaona lazima kuwe na sehemu za kunawa mikono.
Kwa upande wa ugonjwa huu wa korona tumejidhatiti vizuri sana. Kama mnavyoona tumeweka ndoo ina maji na humo kwenye maji kuna dawa na tumeweka sabuni. Hatukumbatiani, hatusalimiani kwa mkono, bali tunasalimiana salamu za mbali. Kwa meza ya Bwana tumeahirisha kufuatana na huu ugonjwa uliopo. Mpaka baada ya hapo ndio tutaweka meza ya Bwana. Wito wangu kwa jamii nawaambia, yani hili janga ni kubwa kwa sababu sasa hivi linaenea kwa dunia nzima. Yani tujitahidi kuanzia watoto hata kwa akina mama vikongwe. Wengine akina mama vikongwe hawawezi, lakini ukienda ukimwelekeza anaelewa.
Naam, hivi sasa tuangazie katika jimbo la Kati mwa Tanzania ambapo kanisa la Dodoma Kati limeweka utaratibu wa kunawa mikono kabla ya kuingia kanisani, na hivyo limeandaa semina maalumu yenye lengo la kuwatoa hofu waumini na kuwakumbusha namna ya kujikinga na maambukizi dhidi ya virusi vya korona. Paul Mushi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kweli kwamba washiriki na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na uongozi mzima wa kanisa hili tumeendelea kuchukua tahadhari mbalimbali ambazo zinatolewa na mamlaka husika, ikiwa ni pamoja na kuweka maeneo ya kunawa kwa maana ya ndoo pamoja na sabuni na sanitizer na vingine vyote ambavyo vinahusika kwa ajili ya kuweka tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu wa korona. Lakini hiyo haitoshi. Leo katika ibada tumekuwa na kipindi kizuri, maana tulimwalika mtaalamu wa afya ambaye amekuja Na kutoa maelekezo na tahadhari juu ya ugonjwa huu, na tunamshukuru kwamba amesisitiza sana swala la hofu, kwamba waumini na washiriki wa kanisa waondoe hofu juu ya ugonjwa huu wa korona. Na ni kweli ya kwamba tumefarijika, na hata washiriki baada ya ibada tulipoongea nao wamekiri na kusema ya kwamba wamefarijika na kupata jambo moja kubwa sana, kwa sababu hofu ilikuwa imetanda na kutawala miongoni mwao.
Tunashukuru sana kwa tahadhari ambazo zimeendelea kutolewa na viongozi wetu wa kanisa, kwa maana mchungaji wetu, field yetu, union pamoja na uongozi wa General Conference. Sisi kama kanisa tumechukua tahadhari kadhaa. Moja, katika siku zote za ibada tumeweka sabuni pamoja na madawa na maji kwa ajili ya waumini wetu wote wanaokuja kwenye ibada na wageni wetu kunawa na kufanya usafi vizuri na kuendelea na ibada siku za ibada Jumatano, Ijumaa jioni na siku ya Jumamosi. Vile vile tumebadilisha kidogo mkao ndani ya kanisa letu kwa kupunguza idadi ya watu wanaokaa, kwa maana wamebaki watu wachache zaidi kanisani. Kama benchi ambalo tulikuwa tunatumia watu 7, tumebakiza watu 4, na tumeweka mahema nje kwa ajili ya watu wengine kuendelea kukaa, na ndio umekuwa ni mkao wetu kwa siku hii ya leo. Lakini vile vile tumechukua tahadhari katika makundi yetu, na yenyewe yamekuwa na vifaa hivi vya usafi pamoja na tahadhari hizi katika kuweza kuchukuliwa.
Tumejipanga na idara yangu kwamba kila muumini atakayeingia katika maeneo ya kanisa letu na kuingia katika kuabudu atahakikisha amenawa mikono yake kwa maji tiririka, lakini kwa sabuni, na kila mtu ahakikishe anakuwa salama katika mazingira haya ya kanisa letu.
Na washiriki wa kanisa la Mzumbe mjini Morogoro wameeleza vile ambavyo wanachukua tahadhari ya virusi hivi vya korona. Na mchungaji William Izungo, mkurugenzi wa mawasiliano katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Sisi kwa imani yetu tunaamini kwamba janga hili pia tunaweza tukalishinda kwa maombi. Kwa hiyo kama kanisa letu tumesisitiza maombi na tunaendelea kuomba kwa ajili ya janga hili. Mungu atubariki sote, abariki taifa la Tanzania, viongozi wetu na sisi sote, na atuepushe na janga hili la korona.
Katika kanisa letu la Mzumbe kwa ujumla tumejipanga pia vizuri, washiriki wote tumejipanga kuelimishana habari ya ugonjwa huu wa korona. Kwa hiyo tumejipanga kwa maji, vifaa vya maji kama mnavyoviona hapa, tumeweka majaba na tumeweka dawa na tumeweka pia vitambaa au tishu za kufuta mikono. Mtu anapoingia tu hapa katika uwanja wetu ananawa mikono, baada ya hapo anafuta kwa kutumia tishu. Tunapoingia ndani pia tunakaa, hatukai kwa msongamano.
Na tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, MBIU ya Kusini ilipata fursa ya kutembelea kanisa la Salasala na kuona namna ambavyo kanisa limejipanga kuchukua tahadhari ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Ugonjwa huu tangu ulipojulikana na kutangazwa katika vyombo vya habari ukiwa umeua maelfu katika nchi za nje, hatimaye imefika mahala ambapo pia taifa letu la Tanzania kumeripotiwa kuwepo kwa wagonjwa. Mimi kama kiongozi wa kanisa katika huu mtaa wa Salasala, zipo hatua za pekee ambazo tumezichukua kama kanisa, na miongoni mwa hatua hizi ni kuhakikisha kwamba hali ya usafi inazingatiwa kwa waumini, tukiwa tumeweka vyombo vya usafi, maji, sanitizer, na tumesitisha kabisa zile huduma ambazo huwa tunashikana mikono, huduma ambazo tunasalimiana pengine kwa kushikana mikono wakati wa kutawanyika katika ibada. Haya mambo yamesimamishwa. Lakini tulichukulia jambo hili kwa hali ya pekee, tukiunga mkono maelekezo ya viongozi wetu wa serikali na hatua tunazopaswa kuzichukua, lakini pia maelekezo ya kanisa namna tunavyopaswa kusimama kwa ajili ya ugonjwa huu ambao umeleta taharuki sana miongoni mwa watu wengi.
Sisi kama mashemasi tumeweza kuchukua tahadhari kubwa dhidi ya ugonjwa huu ambao upo nchini kwa sasa, na kama kanisa pia tumeweza kuandaa vitu ambavyo vitafanya watu kabla ya kuingia kanisani basi wananawa mikono yao na kupaka ile sanitizer kwa ajili ya usalama wa afya zao. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana na washiriki wamefurahia huduma hii na wajisikia furaha kuona jinsi ambavyo kanisa linajali afya zao na linafuata maagizo ya kanisa na kama serikali pia.
Kwa kweli tusichukulie mzaha kuhusu ugonjwa huu. Kama tunavyotangaziwa kwenye matangazo mengi namna ya kujikinga, tusifanye mzaha, tujikinge. Mimi binafsi ninamuomba Mungu sana na ninajitahidi kujikinga kwa kunawa mikono na sabuni na kutumia pia sanitizer na pia kwa familia yangu.
Lakini watoto wanaelewa nini juu ya maambukizi haya hatarishi ya virusi vya korona? Mbiu ya Kusini ilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya watoto na hapa wanaeleza.
Najua kwamba korona inaua watu, pia inaweza kutibiwa. Unahitaji maji mengi, vitamin C, na pia unaweza kujikinga usisalimiane kushika mkono, usimshike mtu, na pia usikae karibu na mtu ambaye anakohoa. Pia ukipiga chafya unajizima na mkono.
Nimepewa sanitizer ili nisipate korona. Nawaambia rafiki zangu wanunuliwe sanitizer, waoshe mikono na sabuni kila siku.
Najikinga katika korona kwa kuwa na nawa mikono na kupaka sanitizer. Sisi kwetu sanitizer ni kama dawa ya kujikinga kuto kupata korona, kwa sababu katika umri huu ni rahisi kupata magonjwa mengi.
Korona ni mbaya, lakini inaweka watu wakuwa wagonjwa wakafe, lakini korona ni vidudu ambayo naua. Tunakinga, atushikeni mikono, tunanawa mikono kama tukule.
Hali ndivyo ilivyo. Wazazi tuendelee kuwapa watoto elimu zaidi namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Na katika Free Copy wiki hii tumekuandalia kidokezo kifuatacho.
Karibu katika Free Copy. Mimi ni Daniel Raphael Mgopa na leo nitakudokeza kwa uchache kutoka katika jarida letu hili la Adventist World. Katika ule ukurasa wa 20 kuna makala hapa imeandikwa A Journey to Faith, yaani safari kuelekea katika imani ama safari ya imani. Hapa utapata hii hadithi ambayo kwa kweli inagusa kwa namna ya pekee. Elezea familia ambayo ilipitia wakati fulani kuelekea katika imani. Sema safari nyingine ni ngumu kuliko safari nyingine. Kuna safari fulani inaweza ikawa ngumu kabisa kuliko safari nyingine. Hivyo basi makala hii inasaidia kuangalia kwamba tunaelekea wapi, maisha yetu yanakwenda wapi na kwa nini yanaelekea huko. Na kwa kumtumia Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu tunaweza tukafika mbali. Basi ni kuombe tu kama ungetamani na wewe kupata nakala ya bure ama free copy, tafadhali tupigie katika nambari 0768 405 490, na hapo tutakupatia maelekezo ya namna ambavyo unaweza kupata hii free copy ama nakala yako Ya bure.
Tunaenda kwa mapumziko mafupi mtazamaji, na baadaye tutarejea katika Mbiu ya Kusini. Mimi ni Spora Mseli.
Pada datuk, pada nenek.
The coronavirus is something we did not know about.
Ich weiß, dass ihr nervös seid.
Det är inte ditt fel. Jag är rädd.
We are all afraid.
Yo sé que tenés miedo.
Todos nós nos sentimos sozinhos e não sabemos o que vai acontecer.
Mi manca vederti.
Ich vermisse es so sehr, mit dir zu spielen.
Extraño tus abrazos. Saya rindu cerita kamu.
Pero no para destruirnos.
Idag vill jag berätta någonting för dig.
I will do my best to help you.
Eu não vou ser egoísta.
Io rimango a casa.
Je vais rester à la maison.
Wir bleiben zu Hause.
To protect you.
No te sientas solo. Weil du nicht alleine bist.
I'm thinking about you.
Estoy orando por ti.
Yes, we are praying for you.
Дорогая бабушка.
Cher papy.
I know it's not easy for you.
Gebt nicht auf.
No te des por vencido.
Non mollare.
No te des por vencido.
Because all your life you have been strong.
Und wir lieben dich.
Te queremos mucho. Я тебя люблю.
Så du är inte ensam.
Tu n'es pas seul et nous t'aimons.
You are not alone and we love you.
Ihr seid nicht allein und wir haben euch lieb.
Vocês não estão sozinhos. E nós te amamos.
Kamu tidak bersendirian dan kami sayang kepada kamu.
Nam, tumerejea tena katika Mbiu ya Kusini na hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari wiki hii. Virusi vya korona kuendelea kuwa tishio duniani na maambukizi kuanza kuenea nchi za Afrika. Mikutano yote ya kidini yasitishwa kuepusha maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Na katika habari za kimataifa, waumini wa kanisa ulimwenguni waalikwa katika siku 100 za kumwomba Mungu. Katika habari za muziki na maburudisho, lare ya muziki ya fana jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Mwenyekiti wa kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni, mchungaji na Daktari Ted Wilson ametoa wito kwa waumini ulimwenguni kuungana katika siku 100 za maombi kuombea janga hili la virusi vya korona. Daniel Mugoba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Well, welcome. It's March 20, and I'm here with Pastor Wilson in your home.
Yes.
Why are we not in the General Conference office right now?
Well, the coronavirus COVID-19 situation, which is now widespread in so many countries of the world and is kind of taking over daily life, has caused the General Conference to work from a telecommuting arrangement at least for 2 weeks. So we're here kind of...
Mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, mchungaji na Daktari Ted N. Wilson amefanya mazungumzo na ndugu Jonathan akiwa katika karantini ya namna fulani katika malango ya nyumba yake huko nchini Marekani, baada ya makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuamua kufanya kazi kwa kupitia mbinu mbadala za kidijitali, wakijikinga na kuhofia maambukizi ya gonjwa hili hatari la korona ambalo limeleta sintofahamu katika jamii nyingi ulimwenguni pamoja na kuharibu uchumi wa nchi kadhaa. Ameelezea kwa undani kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo kama Wakristo yatupasa kuyafahamu, lakini pia Amewaasa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato ya kwamba wasiangalie watu wengine wanafanya nini, maana wakati huu dunia imeingiwa na hofu. Hali hii imeleta taharuki, hivyo huu ndio wakati wa kumtegemea, kumlilia Mungu wetu aliye hai, kumruhusu afanye kazi ndani yetu ili tukawe nguzo za matumaini na nanga zilizo imara. Amesema pia wakati huu ndio sahihi kwa kudai zile ahadi zilizoandikwa katika Biblia na kuomba kwa imani. Pia akizungumzia swala la uchaguzi wa viongozi katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kusogezwa mbele kwa kipindi cha mwaka mmoja na kufanyika mwaka 2021. Mchungaji na Daktari Ted NC Wilson ameelezea ni kwa namna gani kama viongozi hawakupendezwa na jambo hili, lakini ilibidi lifanyike kutokana na sababu za kiafya, kiusalama na pia baadhi ya mipaka kati ya nchi na nchi kufungwa. Hivyo Mchungaji Ted Wilson amewaasa waumini wote kujiunga katika siku 100 za maombi kuliombea janga hili la kidunia.
Na hivi sasa tuangazie habari za muziki na maburudisho. Mkurugenzi wa idara ya vijana kanda ya Afrika Mashariki na Kati, Mchungaji Magulilo Mwakalonge amehudhuria rale ya vijana iliyofanyika mjini Sumbawanga, lengo kuu likiwa ni kuwavuta vijana kumtumikia Mungu, lakini pia kutoa mwongozo mzuri kwa namna iliyo bora ya kumwimbia Mungu. Mchungaji Haruni Kikiwa, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano katika jimbo hilo, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tunamshukuru Mungu kwa siku hizi tatu nne ambazo tumekuwepo hapa Mpanda kwenye eneo la Lake Tanganyika Field kwa rali kubwa ya vijana pamoja na kongamano la muziki. Mwongozo ambao tumekwisha kuutoa kutoka katika idara ya muziki ya division yetu ni kwamba kila kanisa mahalia baada ya shule ya Sabato, katikati ya shule ya Sabato na huduma kuu, tuwe na dakika 15 mpaka 20 za kanisa lote kuimba. Kanisa lote kuimba ni muhimu sana. Miongozo yetu, kanuni zetu za kanisa, kanuni za wachungaji, kanuni za wazee na roho ya unabii vinatuhimiza kwamba uimbaji ni ibada, na hii ibada isiachwe kwa vikundi tu vya uimbaji au kwaya chache. Mara nyingi iwezekanavyo kanisa lote lihusishwe kuimba. Zile mbio mbio za kumaliza shule ya Sabato, mbio, matangazo, watu wamejipanga, watu wengi, alafu baada ya hapo hakuna chochote, moja kwa moja tunaingia tu kwenye ibada ya huduma kuu tukiwa wakavu mno. Tunazidi kuyaomba makanisa yafanye matengenezo katika hilo. Nyimbo ni ibada. Baada ya shule ya Sabato, kabla ya ibada ya ubili lile la mchana, pawe na muda wa kanisa lote kutulia. Wazee wa kanisa, tokeni kwenye chumba cha maandalizi, njooni wachungaji, tukae kwa pamoja kama kanisa, tumwabudu Mungu kwa kuimba, kama tunavyomwabudu kwa zaka na sadaka, kama tunavyomwabudu kwa kusikiliza mahubiri, tumwabudu kwa kuimba. Uimbaji ni ibada, uimbaji ni dawa, na tunazidi kuhimiza makanisa yetu yachukue kitengo hiki cha ibada kwa umakini ambao unapaswa upewe.
Katika huu mkutano ni mambo mengi niliyoyapata, mafunzo ya vijana yaliyonisaidia mimi, kiukweli yameniongezea mambo katika ufahamu wangu na kuniongezea mafunzo mengi ambayo hata mimi pia naweza nikafundisha vijana wenzangu pia waweze kuja katika kanisa kwa kupitia mafunzo haya ya Ilale.
Na tukiwa tunaelekea mwisho wa taarifa yetu, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu.
Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama. Michael Noel wa Meatu yeye anasema wanandoa wanaenda kwa kasisi kutubu, lakini kasisi anawaambia watubu kwa Mungu moja kwa moja. Jamila Nyange wa Morogoro yeye anasema wanandoa wana tabia ya kugombana wakiwa wenyewe. Na John Daniel wa Kasulu Kigoma yeye anasema watu wengi wana maisha ya kuigiza ndani ya ndoa. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kutembelea kurasa zetu mtandaoni. Basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa pamoja nami Spora Mseli. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe na tukutane panapo majaliwa juma lijalo. Mashairi yake Mchungaji Mwashinga yanasomwa naye Mchungaji Mbuti katika Mwangwi wa Zaburi, na ndio yanatuhitimishia Mbiu ya Kusini katika juma hili. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi, ninakutakia wakati mzuri.
Ukipanda ukaidi na kupoteza hisani, ukajifanya zaidi kwa kuleta tafurani, hakika utafaidi maisha ya duniani. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda ufuska wa mjini na kijijini na kufurahia taska kwa kujifanya wa mjini, utapigwa na mzuka na kuishia kaburini. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukiyapanda maasi utavuna huzuni, ukiiba mananasi utaletwa hukumuni, utapoteza nafasi ya kuishi juu mbinguni. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo panda kwa hekima, fanya yote kwa makini, utapata uzima, utaishi juu mbinguni, utaingia mbinguni, utapata uzima. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa, basi kumbuka kwamba kile ambacho utapanda ndicho ambacho utakachovuna.